Tumai u buheri wa afya, langu jina ni Christine. Kwingineko kwenye kaunti ya Embu, ndugu wawili ambao wanadaiwa kupoteza maisha yao kwenye mikono ya afisa wa polisi, hatimaye safari yao imefika tamati, pale ambapo waliweza kuletwa kwenye shule ya msingi ya Kianjakoma, pale ambapo maelfu ya wananchi kutoka pande zote kote kote walijitokeza ili kuweza kuwapa ndugu hawa wawili mkono wa buriani, pale ambapo mili ya wawili hao ilifikishwa pale, wananchi wakaruhusiwa kuona kabla ya kuingishwa kwenye ibada maalum ambayo ingeweza kufanyika, ambayo ilifanyika katika shule hiyo ya Kianjakoma, na wawili hao wanazikwa. Shughuli hiyo ya maziko inaendelea nyumbani kwao ambapo ilitarajiwa kufanyika, lakini uchungu wa kupoteza mwana aujuaye ni mama. Pale ambapo alifika kwenye shule ya Kianjakoma kuweza tu kupokea wanawe na mama yao alishindwa, alizidiwa na majonzi kutostahimili uchungu wa kupoteza wanawake wawili walioweza kukufa kwa njia ya kinyama, kupoteza maisha yao kwa njia ya kinyama. Ni suala zito kwa mzazi yeyote yule. Kama wewe ni mzazi, hata kama wewe si mzazi, unajua ni nini mama huyu anaweza kupitia sasa hivi. Lakini letu sisi tunamwombea Mungu ampe wepesi na ampe ujasiri na ampe tu neema. Haya ni mapito, nayo yatakuja kuisha. Ni jambo zito, jambo gumu kwa mzazi yoyote ile, lakini lishatokea. Sisi tuwamwombea Mungu. Na mili hiyo au magari hayo ya Hiace yaliweza kupelekwa na wanabodaboda almaarufu kama bodaboda guys, waliweza tu kuwapeleka ndugu hao katika hiyo shughuli ambayo waliweza kupokelewa katika shule ya Kianjakoma kwa ibada ya maziko yao. Na ukumbuke kuwa wanabodaboda hawa wamekuwa kwenye mstari wa mbele kuweza tu kukashifu serikali na kuweza tu kuandamana kwa kifo cha wawili hawa, na pia watu wengine wawili waliweza kupigwa risasi katika maandamano hayo. Hizo tu ni zile picha ambazo watu hao wameweza. Hili ni jambo zito ambalo limeweza kufanyika kwenye taifa, na viongozi kutoka tabaka mbalimbali walikuwa katika mazishi hayo na wametaka ya kwamba haki iweze kupatikana katika familia hii, na wengine wakamuomba Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba akaweze kukuja kutembelea familia hii yeye mwenyewe na kuhakikishia kuwa hatimaye familia hii itapewa haki, kwa sababu jambo hili kwa mzazi yeyote, hata yeye ni mzazi. Kama wangekuwa wanawe, yeye angelisikia vipi? Jambo hili limeshtua watu na ni jambo zito kwa mtu yoyote yule ambaye ana utu, ambaye ana ubinadamu. Na baadhi ya viongozi wa kisiasa walikashifu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na kutaka tu kuweza kujiuzulu. Na pia wanafunzi almaarufu kama comrades wametaka haki ipatikane kwa hawa wenzao ambao waliweza kuuliwa na maafisa wa polisi. Kile tu ambacho hawa comrade wanadai ni haki iweze kutendeka kwa ndugu hawa wawili ambao hawakuwa na hatia na mtu, ambao hawakuwa wameiba kitu cha mtu, waliweza kuuliwa kiunyama. Wanataka haki tu iweze kufanyika kwa ndugu hawa wawili wanapozikwa na wanapopumzishwa nyumbani kwao Kianjakoma, Embu County. Ni taarifa tu zinaendelea kuibuka, mpenzi mtazamaji, ni mambo yaliyo magumu kwa mtu yoyote yule ambayo hata hungetamani swala hili lifikie yule tu ambaye ni adui wako. Na baadhi ya watu waliozungumza amesema kuwa kumekuwa na ulegevu Katika ile sekta ya usalama ambapo polisi wametumia ile kafyu kuweza kunyanyasa wananchi na kuweza tu kutoza wananchi pesa, na hiyo kafyu imeweza tu kufaidi polisi, na polisi wameweza kuweza kuhangaisha wananchi, na wengine wanadai kuwa maisha imekuwa magumu. Mtu akipewa shilingi 100, amepata 100, atajua kununua chakula ama kununua maski. Ni mambo tu ambayo yameweza kuibuka na kuiomba serikali kuwa iweze kupatia polisi mask watembee nazo, wakipata wananchi ambao hawana mask wawapatie mask, badala yake wao wanawashika, wanawatesa na hatimaye kuweza kuwauawa kwa njia ya kinyama. Ni mambo tu yameweza kujiri na kuibuka katika swala zima, na watu waliohudhuria matanga walikuwa wamevalia jezi ama zile tishati zilizokuwa zimeandikwa Justice for Kianjokoma Brothers, na kila mtu, kila Mkenya na kila mwananchi alipofika kwenye hafla hiyo, na kila mtu kwenye vyombo vya habari kote kote kimataifa, wanasema wanataka haki kwa ndugu hawa wawili. Hata shughuli yao ya maziko inapoendelea, wanataka haki, lisije likawa kama yale mambo mengine wanaahidiwa, wanaambiwa kuwa watapewa haki, na pindi tu wanapozika, wanapoelekea mchangani, stori hiyo imekwisha sahulika. Wamesema kwa hili hilo halitakubalika na hilo hawatakubaliana nalo. Lazima ndugu hawa wawili wapewe haki, na wale watu waliohusika katika mauaji haya lazima watafutwe, wafikishwe mahakamani na wafunguliwe mashtaka ya mauaji. Kwa taarifa zaidi unaombwa uweze kusubscribe.